La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. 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 La ilaha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huko Kilwa Songosongo kuna mapango. Ndani ya mapango hayo kunapatikana maji ya kunywa kwa matumizi ya binadamu. Kwa kuwa hapo ni kisiwa tu ambapo maji yake ni ya bahari, basi maji baridi yanapatikana kwenye mapango hayo. Hayo mapango wenyewe wanaona kwamba ni mapango ya ajabu ajabu, ya maajabu maajabu. Kwani wakati wa kwenda kuteka maji huku na kwa ajili ya matumizi, kuna miiko ambayo imewekwa. Ule muda wa adhuhuri ule saa 7 hautakiwi kwenda kuchota maji, na kama umekumbwa na balaa na tatizo la maji kabisa, ukifika kuchota saa 7 ile inabidi ukifika hapo ubishi hodi mara tatu, ufike kabla ya kuingia. Sasa hodi hodi, wazee wa nyumba hii, hodi wazee wa nyumba hii, alafu ndo unaingia unaenda kuchota maji. Mimi nikawauliza kuna nini mpaka mfanye hivyo? Wakasema kwamba humu wanakaa majini, majini wanaishi humu. Ukienda bila kubisha hodi utawakuta pale wamekaa kwa ajili ya shughuli zao. Wakati mwingine utasikia adhana inasoma humo kutoka humo pangoni humo, wewe utawakuta wanasali au utawakuta wanafanya shughuli mbalimbali mule ndani. Hivyo ukikutana nao basi maisha yako yako hatarini kabisa. Hivyo ndio maana tunafanya namna hiyo. Mimi nikawaambia habari hizo sio kweli, hakuna viumbe wanaoitwa majini wanaokaa mle ndani, hapana. Wakaniambia wewe usifanye mchezo, wewe unaweza ukaenda? Nikamwambia mimi naweza nikaenda bila kubisha hodi na nitaenda kuchota maji na sitakutana na kitu chochote kile. Basi na kweli ikifikia muda ule wa saa 7 kule kisimani kunakuwa kimya kabisa, hakuna mtu anayekwenda. Mimi nikasema kwamba mimi nataka nijifunze kwa matendo kabisa, kwa sababu nilivyosoma ule msaafu nimekuta neno jini sio viumbe wengine kama wanavyoeleza hawa, kwamba hawezi kudhuru kwa njia hii wanayoeleza hawa. Basi mimi nikaondoka saa 7 ile na kwenda, wao wananiona, wewe unaenda saa kama hizi? Niambia ndio. Ah, ndugu yetu usiende huko, kuna hatari huku muda kama huu, subiri saa 8 ndio uende. Nikamwambia mimi nataka sasa hivi niende. Ikawa wananiona watu nakwenda pale, ikawa nyuma huku wanaelezana kwamba yule hatarudi kule, atakumbwa na majini kule, tutamkuta kule kuna nagaagaa pale. Mimi nikaenda nikachota maji nikarudi nayo. Baadaye wakasema kwamba haiwezekani, huyu itakuwa amekwenda amebisha hodi muli ndani, amepiga hodi mara tatu na akaingia ndo akachota maji hivi hivi, kamwe asingeweza kurudi kule. Niliposikia habari zile nikasema basi ngoja nitakuonyesheni tena. Nikawauliza mwisho kuchota maji baada ya saa 8 mpaka saa ngapi? Wakasema mwisho saa 12 jioni. Kutoka saa 12 usiingie kwenda kuchota maji. Na njia yenyewe ile tu kuanzia hiyo saa 12 hakuna anayepita. Ni mwiko kupita njia hiyo. Ukipita tu unakutana na majini. Nikamwambia basi tulieni kwanza. Siku hiyo nimekaa nikasubiri mpaka saa 2 ya usiku. Mimi nimesali nikaondoka zangu. Nikasema sasa naenda kuchota maji kisimani kule. Nikachukua baisikeli yangu, nikachukua na plastiki tatu nikafunga na tochi. Wakaniuliza unaenda wapi saa hizi? Nikamwambia naenda kuchota maji kule kisimani. Wakaniambia wewe saa hizi uende kisimani? Nikamwambia sina maji ya kutumia hapa ndani. Akasema kama ni maji kidogo ya kupikia tutakupa sisi. Nikamwambia hapana, mimi nataka mengi. Ndugu yetu usiende huko tafadhali bwana, usiende.
Hiyo visima vina hatari hivyo. Majini sasa hivi ndio wametapakaa huko. Kwa hiyo ndugu yetu utadhurika ukienda huko. Nikamwambia haya, sasa mimi sitadhurika, ninakwenda basi, Mungu akipenda ataniona hapa narudi. Nikaondoka zangu na watu wote wakaniona kwamba mimi naenda kisimani kuchota maji saa 2 ya usiku. Nimefika pale nimekuta maji yametulia vizuri sana, isipokuwa pale kisimani usiku kuna kuwepo na popo wengi sana ndani ya pango. Popo wanakuwa wengi kweli kweli, wanapiga kelele, wanaingia wanatoka, yaani wengi sana sana. Basi kwa hiyo mimi nilipoingia pale ikawa nakutana na popo, wananipita, wengine wanaingia, wengine wanatoka ndani mle. Mimi nikaingia hadi pale, nikachota maji yangu, nikatoa ndoo moja moja, maana yake kukuwa unatumia ngazi wakati wa kwenda, wakati wa kurudi ndio unapanda juu namna hiyo. Kwa hiyo nikapanda pale, nikafunga kwenye baisikeli yangu, nikawasha tochi yangu pale, ikawa narudi sasa kisimani. Na kweli nikakutana na watu wakajua kabisa yule anatoka kisimani. Wakasimama wakadua, wananiangalia, wewe unatoka wapi na maji? Nikamwambia natoka kisimani. Wewe una hatari sana. Kwanza kweli umebeba maji wewe? Nikamwambia njoo utazame. Wakaja pale wakagusa zile plastiki za maji zile, wakakuta kweli kuna maji. Nikaenda kwenye vijiwe vya kahawa pale nikasimama. Wewe unatoka hapa? Nikamwambia natoka kisimani kuchota maji. Nikaondoka kijiwe kingine nikaenda kijiwe kingine na maji yangu pale na tochi. Wakasema wewe bwana, ukilala leo ukiamka salama, sijui kama utaamka salama, kwa sababu pale ndani ulipoingia pale joto la majini wewe limeshakuzonga hapo. Hata kama utajiona mzima sasa, lakini utakumbana nacho. Na kweli nilipofika eneo langu la nyumbani wakaniona narudi na maji. Ulienda? Kaambia nimeenda, maji ndo haya. Wakaja kuangalia, ni kweli ni maji, narudi na maji. Na hakuna sehemu nyingine yoyote ya kupatikana maji isipokuwa ndo huko. Wakasema huyu bwana kama ni mchawi, huyu ndo mchawi aliowashinda hata majini. Lakini huyu Makonde amepigwa chale huku kutoka kwao, wamemchanja huyu huku, atarudi hivi hivi huyu, hakuna hata zulika, hakuna mchawi atakayemloga huyu, hata hao majini wanamwogopa Makonde. Hao Makonde wanatisha kwa hao, kuna mchezo. Basi sasa wakati wanajadiliana, ikawa watu wengine wanasema jamani, kwani tuamini habari hii kwamba hakuna majini au vipi? Kwa nini huyu anakwenda mula anachota maji na anarudi, na sio siku moja? Siku moja tulienda mchana pale kuchota maji wote. Mimi nikawauliza kwamba eti hivi ninyi mnaamini kweli wanaishi majini humo ndani ya mapango hili hapa? Wakasema kweli wanaishi mapango majini huko kwenye mapango. Nikawauliza, je, wanasikia au majini? Wakasema wanasikia, wanaona. Nikamwambia sasa mimi nataka niwachokoze hawa majini ili wanizuru. Unataka kuwachokozaje? Nikamwambia basi sikiliza kwanza. Nikasema ninyi majini mnayekaa humu ndani ni wapumbavu. Angalie mlivyochafuka humu ndani, hamfagii. Kwa nini msifanye usafi? Wajinga nyinyi, wachafu wakubwa nyinyi, mnakaa humu ndani na uchafu wenu. Basi wakati naongea hivi watu wameanza kuchota maji pale, wananiangalia mimi. Hatimaye mtu mmoja akasema, jamani, wakikurupuka majini kule watamwacha huyu, watatuzuru sisi. Basi nakwambia walifukuzana pale kwenye ngazi, wanapanda wanakimbia ndani pale, kukimbia maneno haya ambayo mimi nawaeleza majini. Hatimaye wote walitoka wakaniacha mimi peke yangu. Mimi nikachota maji nikarudi. Kwa hiyo ikawa pale sasa mimi naheshimika, wale wote magwiji wanaoitwa wachawi wale mimi wananiogopa, kwa sababu nimeshindana na majini na majini hakunifanya kitu chochote. Kwa hiyo ndugu zanguni, haya ni katika baraka za kuwa Ahmadiyya. Bila kuwa Ahmadiyya kama nisingekuwa na ujasiri wa kufanya haya, kwenda sehemu ambayo wanaamini watu kama inatisha kwa majini. Kwani hata mimi kabla ya kuwa Ahmadiyya niliamini majini wako viumbe kama hivyo hapo, Kwamba wanaweza akakupulizia upepo ukadhurika. Lakini baada ya kujiunga na Ahmadiyya kupitia ule msaafu, nilipokuta neno jini, kumbe ni watu wakubwa wakubwa, watawala wenye mamlaka, wafalume wale, majambazi sugu wale, mbwa mweusi. Nikaona sasa sifa unazoeleza hawa ziko wapi? Au bakteria za magonjwa ambazo hazionekani kwa macho ila kwa darubini. Unaona? Kwa hiyo niliwaeleza kwamba majini ni wako namna hiyo, na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kujisaidia kama vile polini umejisaidia kisha ukaokota mfupa wa mnyama ukajitumia kujipangusia ile choo. Amekataza sasa kwamba majini wanakaa humo katika mifupa. Amesema wanakaa katika mifupa humo, yaani maana yake ni kwamba kuonyesha kwamba ni bakteria za magonjwa. Hata wanasayansi siku hizi wamegundua kuona kwamba ndani ya mifupa, kwenye mifupa kuna magonjwa mengi ambayo yanapatikana mle. Hivyo mtu ukichukua mfupa ukautumia, basi unaweza ukaambukizwa magonjwa kutoka kwenye mifupa ile pale. Hivyo niliwaeleza hivyo hawa ndugu zangu wenye imani hii ya kuonekana kwamba jini anaweza ni kiumbe ambaye anatwanga, anakula, analala, anasali, lakini pia ukimuona basi mwili wake ule ni sumu tupu, mtu unadhurika, kwamba hilo sio kweli kabisa. Majini wa namna ya pili, tukiondoa hizi bakteria za magonjwa, ni hawa watu wakubwa wenye mamlaka hawa. Akikasirika na jambo fulani mtawala, basi yule aliyofanya jambo baya lile mara moja anaweza ikatolewa amri ya kukamatwa na akauawa au akateswa au akafungwa jela. Kwa hiyo hizi ndio sifa za majini, kwamba binadamu hawa ambao wana mamlaka hawa ndio majini, kwa sababu wakikasirika basi mtu anaweza kadhurika. Lakini kudhurika kwake sio kama huku mnaposema kwamba anaweza kapooza tu mwili hivi, hapana, isipokuwa atakamatwa na nguvu ya dola. Alafu hao watawala wakubwa hawa tunayowasema hawa, kama anawafanyia viumbe wake, anaowatawala wale, anawafanyia wema kabisa, anawafanyia kwa haki, kwa uadilifu kabisa, yule hawezi kuwa jini, yule atakuwa ni katika insi wale. Yani insi ni binadamu ambaye anampenda Mungu, anayependa Mungu na watu, anawafanyia huruma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Akikosa kuwa na sifa hii, akiwa na sifa ile ya ukatili ukatili, basi yule anakuwa jini.